Kuna watu wanaitwa Akilimali, kuna Posta. Akilimali wanadai eneo, sio eneo la wananchi, ni eneo la Akilimali. Mmenielewa nachoongea? Likirudishwa watakabidhiwa Akilimali, Akilimali watafanya maamuzi warudishe kwa wananchi au na wao wauze. Sasa mimi ningewaomba wananchi wenzangu, hii inayoelekea hapa tunazidi kupoteza muda. Mimi nikombe mkuu wa mkoa tuondoe hizi sarakasi hapa zinazoendelea, kwa sababu hapa ni Akilimali na Posta. Basi wananchi tuondoke, kwa sababu Akilimali sio mali ya wananchi, ni kikundi cha watu ambacho kilikuwa kinaongozwa na mzee Mwanja. Sisi tunataka eneo lisiende kwa Akilimali wala lisiende kwa Posta, lije kwetu wananchi, kwa pesa ya halmashauri, kwa kodi zetu sisi, na nyinyi mnakatwa mishahara yenu.
Tuunde timu ndogo ambayo iwe na upande wa waliowahi kuwa Akilimali, upande wa serikali ya hapa, upande wa sheria na upande mwingine kwa jinsi mtakavyoona. Halafu tutawapatia hadidu za rejea. Baada ya hapo, kati ya Ijumaa au Jumatatu nije nitumie saa 1 tu kutafsiri mara moja na kuhitimisha, na kwamba sasa wananchi mnasemaje. Tukiendelea kuhoji huko Posta na simu tunaweza tukachelewa wakati mchawi wetu yuko ndani. Halafu baada ya hapo, mkuu wa wilaya, waliowahi kuwa wajumbe wa SACCOS ya Posta na simu au wajumbe wa Posta wa SACCOS ya Akilimali, ambayo kisheria yule bwana yule ndo mmiliki wa hizo SACCOS, anasema kisheria mimi sina mtu anayeitwa Akilimali. Leo tunazungumzia eneo la Posta na simu. Kesho tutazungumza eneo la familia ambalo baba na mama walishafariki, wamesimama kama watoto wanaotakiwa kunyang'anywa eneo. Lazima tusimame kwenye misingi ya haki. Whether eneo hilo ni la kikundi cha watu au ni la mtu mmoja mmoja, lazima tusimame kwenye hizo sheria.
Tunaamini pamoja na kwamba sisi kulimiliki eneo hili, hawa waliopo jirani ni majirani zetu. Kwa hiyo plani yetu sisi si kuwavunjia kwa zile nyumba ambazo zimejengwa permanently. Kuna hivi vibanda vibanda hivi sawa, lakini wale ambao wamejenga tuna plani ya kukaa nao kuona namna gani tutasolve, lakini tuendelee kuwa umiliki wao wawepo na sisi tuwepo, kwa kila watu wapate eneo lao. Tuna eneo, tuna lengo la kuwekeza na tumeshapata wawekezaji, lakini mara nyingi wamekuwa wakija hapa wakiliangalia eneo, wakienda kufanya due diligence yao, wakifika ofisi ya mtaa wanaambiwa kwamba pale kuna matatizo.
Hakuna ubishani kwamba Akilimali na Posta walifanya transaction ya kuuziana hii mali. Kinacholalamikiwa na wananchi wanaposema kwamba hawakuridhia, maana yake ni kwamba wanachama wa iliyokuwa Akilimali ambao hawakuridhia uuzaji wa eneo lile wanapaswa wao sasa kuwa na malalamiko rasmi dhidi ya bodi ya wadhamini ya Akilimali. Hakuna nyaraka ambayo mimi nimeipitia inayoonyesha kwamba wanachama wale wamewahi kuwalalamikia viongozi au wadhamini wa Akilimali. Badala yake malalamiko yanaelekezwa kwa Posta na simu. Sasa basi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyoniambia, kama raia wa kawaida, maana yake ni kwamba kwa sababu ipo hati ambayo haijafutwa na ndiyo nyaraka ya kisheria, mmiliki anayesomeka na anayetambulika wa eneo hili anabaki kuwa ni SACCOS ya Posta na Simu. Matumizi ya eneo hili yanabaki kuwa ni matumizi ya hostel. Sasa kama Posta na Simu atauza kwa ajili ya matumizi mengineyo zaidi ya hostel, ni lazima arudi hapa aweke vibao, wananchi ambao wanazunguka eneo hili watoe ridhaa ya mabadiliko ya matumizi.